Mheshimiwa Naibu Waziri, yule amezungumza kuhusu mafao, lakini ya wale ambao ni wa kitambo na wamedai muda mrefu. Kuna hawa wanaostaafu sasa hivi, anasubiri miezi 3, miezi 4, miezi 6, mwaka, kwa sababu inakuwa inajulikana anaanza kustaafu lini, na lengo la mafao ni kumweka huyu mtu mazingira ambayo alikuwa nayo hapo nyuma yasishuke. Sasa miezi 6 mtu hajapata mshahara na alikuwa anatarajia mshahara, amestaafu, malipo yake hayaji, anatakiwa kufanyaje? Maana messages wabunge wanachoka nazo zinajaa kwenye simu zao. Kwa ujumla tu, yani mmejipanga vipi? Maana mtu anapostaafu inajulikana. Kwa nini yani hamjajiandaa muda wote anapostaafu aanze kulipwa hela yake?
Mheshimiwa Spika, ukweli tu nieleze kwa upande wa serikali tumejipanga nalo hilo na tulishaboresha mpaka sasa tu, hata taarifa za wafanyakazi hata wale wanapoendelea kwenda kuelekea kustaafu zinaandaliwa mapema miezi 6 kabla, na hatuna hata tena ile swala ambalo bunge lako tukufu liliagiza hapa na tulifanyia kazi kwamba ile swala la kuombwa mtu barua ya kuajiriwa na nini, hayo yote zilipendwa Mheshimiwa Spika. Sasa hivi tayari ndani ya siku 60 mtu analipwa mafao yake kabla, kama kuna changamoto ambazo hazipo, na kama kuna watu specific ambao hawajalipwa ndani ya siku 60, na nikisema ndani ya siku 60 Mheshimiwa Spika, hata kama ni wiki siku 7, mafao yake akiwa tayari analipwa. Hatujawa na ucheleweshaji. Sasa hivi kesi za kuzidi siku 60 zimekuwa hazipo kwenye ofisi yetu, na kama zipo Mheshimiwa Spika kwa sasa labda pengine kwa taarifa za zamani, lakini kama kuna taarifa hizo Mheshimiwa Spika, naomba nipate hizo taarifa niweze nikafanyie kazi. Lakini utakuta kama kuna mtu ambaye amechelewa ndani ya siku 60 ni yule ambaye pengine kuna dosari za wazi ambazo zinaweza zikasababisha au kupelekea changamoto katika kumfanyia malipo yake. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Ushauri wa jumla, kama ambavyo waajiri wakichelewesha fedha, sheria inataka walipwe riba kwa yule mwajiri ambaye amechelewesha, na upande wa mifuko inapomcheleweshea huyu mtu pesa yake, na kwenye kule tuweke riba ili wawe wanawaisha. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo hapo tutawatarajia mabadiliko ya sheria ili na wao wakibanwa hivi na wao watawaisha hela za wananchi.